Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Bwana Charles Timbuka amesema kuna idadi kubwa ya wananchi katika mtaa wake ambao hawana vyeti vya kuzaliwa na hivyo kusababisha kukosa vitambulisho vya taifa. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema tangu itangazwe kwamba wananchi wanahitajika kusajili laini zao za simu kwa kutumia kitambulisho cha taifa, kumeibuka kwa kundi kubwa la wananchi wake wanaofika ofisini kwa ajili ya kusaidiwa namna ya kupata cheti cha kuzaliwa.
Inaonekana wananchi wengi sana hawakuelewa kipindi cha nyuma uthamini au thamani wa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Hasa imekuwa nisema changamoto kubwa sana. Kwa hiyo unakuta mambo mengi wanashindwa kufanikiwa kwa wakati kwa sababu kufuatilia zoezi zima la kupata vyeti vya kuzaliwa. Kubwa zaidi kwa sababu kupata kitambulisho cha uraia mimi nafikiri ni haki ya kila mwananchi wa Tanzania. Kama ni Mtanzania anapaswa kuwa na hiyo cheti cha kitambulisho cha uraia. Hasa nafikiri labda serikali ingejaribu kutofautisha vitu viwili. Cheti cha kuzaliwa kiwe na mlolongo wake na vyeti vya uraia na vitambulisho vya uraia na hivi vingekuwa na mlolongo wake, ili iweze kuwasaidia na kuwapa muda wa kuweza kuchanganua mambo hayo, kuyafuatilia wananchi kwa wakati.
Kwa upande wake, mmoja wa wakazi wa Kinondoni Shamba ameeleza changamoto kubwa inayomkabili katika kupata cheti cha kuzaliwa kutokana na umri wake aliofikia.
Kuhusu hivyo nani vyeti vya kuzaliwa kuna ugumu. Watu ambao wakusoma wanapata shida pale, atapata wapi cheti cha shule? Umri kama wa kwangu mimi nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 1959, na wakati vizazi na vifo imesajiliwa mwaka 63 na imeanza kutumika 1964.